Bills, it's paying everything. Poetry is big. Don't undermine yourself just because the people around you can't appreciate you.
So do you remember some of the highest moments that you just made it through spoken word? Some of your highest moments that you did and wow, this was it. Like you felt, my audience has felt it. Do you have some of them? Maybe you might have performed to a prominent person. Maybe you performed to a crowd and it was amazing. It wowed you.
Or in terms of prominency, well, being to TV interviews is always a sense of prominency. And also being to events like our campus graduation, sharing poetry that day was really big for me. And also this cultural week in our campus, it is big for me.
KMC.
It is big. And also there is a time I shared and Esther Chebet was in our school. It was actually an event for our school club, Powerhouse, and I shared, and she was so amazed by my poetry until she shared it on her platform, on her Instagram, and somebody was screenshotting it and sending it to me and telling me, wow, Mungah, you're going big. Even celebrities know that you're a big No.
So before you give us a freestyle, first of all, I want you to tell me, what do you envision yourself in 20 years to come, in 10 years, in 5 years to come? What do you envision yourself?
Well, currently I'm focusing on my business. I want to be so much into business that for you to get me out of my business to come and do poetry for you, because you eventually will, you will know that I'm not idle. So if you are real about paying me, you'll pay me. And if it is ministry, God will cater for the needs. But nini, to see starve my artist that he, in the name of ministry, but also we should not starve the ministry in the name of making money. So I'm looking forward to being a big business person in a few years' time, especially after campus. God willing, maybe I'll have my own shop of selling earphones. And by the way, to all the youth out there, there is no small job. There is no such thing as a mediocre job. I sell earphones and some people look at me and they're like, nimekosa kitu ya kufanya. But actually, right now I look like a hawker, but that's not what I look like to your eyes in 5 years from now. Yeah, so there is no big job, there is no small job. If you can't work with what you have, then that means you can't basically work. That means you're not even willing to work.
Yes.
Yes.
Tupe maneno sasa. Freestyle.
I told you to give me a random topic so that you don't say nilikuja nikiwa nimepanga.
I want you to take this moment, freestyle about youth who are just in crime. Youth who are engaging themselves in crime.
In crime. Wekelea gun kwa kichwa vizuri. Hauwezi uka miss aim. Especially akifeel chuma ndio iko kwa kichwa. Atatoa kila kitu. Mwambie tutoa kila kitu. Si walitudanganya? Sio lazima ukuwe na papers ndio wakusikilize. Ukiwa na mchuma watatoa kila kitu. To the last coin utawacha empty, utawacha in tears, utawacha in fear, kwa sababu wataanza kujiuliza ni matatizo gani haya wanapitia, ni nini God walikosea ndiye akafanya wakapitia haya. Si ni wamewakosesha amani tangu juzi, tangu juzi umalize shule and then ukajiona bawabu hadi ukaacha shule kwa sababu tu ya kupata ganji rahisi. Si pesa muhimu, vile utaipata haijalishi, si ndio? So utawa hurt, utawa hurt, utawa hurt, utawa hurt kuliko vile ulihurt ule dem mwenye uli heartbreak. So this time itabidi wakae ngumu, kwa sababu saizi unakuja na life yako yote na ugumu yote, ndio tu watoleshe machozi, watoe kila kitu, toa kila kitu, na watasikiliza. Toa kila kitu, watasikiliza. Waekelee tu chuma kwa kichwa na uambie toa kila kitu, na watatoa. Na hata kama watabaki in pants bado watatoa. Haijalishi vile unadai kuwaacha, bado watatoa. Hawakuwa na deni yako, lakini ulidai kuacha empty, lakini bado watatoa. Hii si church ceremony, lakini it's funny, bado watatoa. Si wewe ndio the sayer.
Walikudanganya kuwa na kalamu utaweza waambia kila kitu, lakini hata bila kalamu na mchuma kwa kichwa, still you're the commander in chief. Haukuwa lazima uobey ndio ukuwe obeyed, lakini bora hiyo chuma ingeobey your hand, basi wangekuwa obey. Hivyo ndo tulijifunza kudisobey mzazi. After all, ni nini anajua? Life ni yangu, life ni yangu bana, mniache niishi vile nataka. You can't tell me nothing. So rudeness, rudeness, tumeset aside goodness, tunaacha the good wasuffer at our hands, kwa sababu tuko bare, tumeona wakisaka, so tunataka kuwacha bare, tukiwacha na claws zetu kwa skin, tukiwacha na scars ka za bear, kwa sababu si lazima wapande mountain ndo akutane na panda, yani bear, kwa sababu bado unawatoka kile wako nacho. Lakini God, si God alikamia man na alikukamia we man, hakukam kukuput into the hell na Satan, alikam kukuset aside na ways za Satan, alikam kukuset apart na kila kitu yenye ilikuwa ikuharm, kwa sababu whatever was meant to harm you, God alisema taitani work for your good. So sijali ka uko na empty pocket, sio lazima uninyang'anye yangu kidogo ndo ati wewe ukule. Juu sometimes hadi kile unaiba maybe ni hiyo virus nimetoka nayo Wuhan, and then pia wewe utadedi kesho. Tuseme corona imefika Kenya, si watch out, watch out, watch out, kwa sababu bado ma preachers tuko kwa pulpit na tunakupreachia ukuje kwa Christ kwa sababu ni yeye anakupenda. Ways za crime hakuna mahali penye wewe unaenda. I've not lived long enough kujua penye crime huishia, lakini I lost an uncle to crime, so najua vile hiyo story inaweza ikaishia. So sidai kukuachilia, lakini kama ni lazima utoe machozi, tafuta relationship na Christ, ndiye hata akikuacha ulie, tuta understand ati the living God alifail man, but God is not a man that he should lie. Evangelical Poet.
Amazing bro, amazing bro. Hizi lines umetoa wapi bro?
Sijui.
Before tumalizie tupate wapi pale social media?
Social media, Facebook, find me Evangelical Poet on Facebook, Evangelical Poet on Facebook, Evangelical Poet on YouTube. Subscribe, follow my Facebook page, and I hope that God will bless you even as you continue watching and subscribing to my talents.
Thank you so much, Mr. Evangelical Poet, for making time for YouthPad. I really appreciate such an amazing composed spoken word poetry. Man, where do you get your lines? You haven't answered me that question, but next time, I hope you will, right?
Yeah.
Thank you so much for watching YouthPad, and that's where we wrap up our spoken word edition. Remember, you can send us your feedback through our social media handles at KirkTV_Kenya and Facebook Kirk TV. My name is Francis Ngala, and see you next Friday. Have a blessed weekend.